Mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 25 hivi tukufahamishe taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali na zile ambazo zimejiri siku kutwa. Na mtazamaji, hivi sasa wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja tunaanza taarifa zetu kule Uganda. Ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kuwa uchunguzi utafanyika baada ya madai ya vifaa vya kupigia kura kukosa kufanya kazi katika vituo vingi. Akizungumza baada ya kupiga kura Alhamis, Museveni amedai kuwa vifaa vilikuwa vikifanya kazi alipokuwa akipiga kura na kuwa ni upinzani ambao unaiba kura. Haya yanajiri huku madai yakiibuka kuwa maajenti wa mgombea urais Bobi Wine wametaabishwa katika vituo vingi vya kupigia kura. Kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo, watu milioni 21,681,491 walijisajili kupiga kura.
Did not send the particulars of the operators to the machines. So I checked, they are saying that some of them, even by this morning, had not sent their biodata by this morning. Some were sending by 9. Was this deliberate? We are going to check that. So when I started checking by 8, 9, people started ringing me. The machines are working in a few places, in other places they are not working. So the Electoral Commission proposed, and I had to support it, because people have gathered from morning, from seven, that will vote manually, because it was not correct for people to just go home. But the machine works. So there must be, we are going to find out why there was a delay by people to send the biodata to the machines. I know people who cheat, the opposition. Last time they got 2.7 million votes by cheating. But this time we are also very, very alert. Although the machines have not worked well, we have got other measures which we are following.